Yesu hachoki njiani. Safari ikianza ndio imeanza, huwa ni mpaka kieleweke. Haleluya. Zakayo anasema hehe, ni mwenye dhambi, amedhulumu hela zetu aturudishie. Unajua kwa nafikiri kwa unaongea kwa sauti ndogo, unafikiri ni sauti ndogo hivi? Ule mkutano unahisi ulikuwa unaongea sauti ndogo? Wako hii mdhulumaji huyo, mwizi, jambazi, mzinzi, wametudhulumu sana. Lakini Yesu anamwambia Zakayo, mimi leo tu wokovu unapelekwa nyumbani kwako. Haijalishi mambo yakoje, leo wokovu unaenda nao. Niko leo kukwambia, leo haijalishi umeingia namna gani, wokovu unaingia nyumbani kwako. Leo unambeba Yesu, unarudi naye nyumbani, unamwambia Yesu, njoo shughulike na haya. Haleluya. Huwa nafurahia Yairo. Yairo yuko na Yesu, amemfuata Yesu amponye binti yake. Wanakuja watu wanamwambia binti yako ameshakufa. Si tunapofahamu hapo? Wanamwambia usimsumbue Yesu maana binti yako ameshakufa. Yairo anasema mimi nimeshamfuata Yesu, twende naye. Kama ni msiba na Yesu anahudhuriaga misiba, Yesu mwenyewe na yake ahudhurie kwenye ibada ya mazishi. Mimi ninachokijua ninatoka hapa na Yesu. Haleluya. Wanamwambia wewe binti yako kama, anasema nyie, mimi ninajua, lakini mimi ninachokijua nimemjia Yesu na hakuna cha kuniondoa kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine watu wanakuchanganya tu unachanganyikiwa. Mimi huwa naambia watu, yaani ukitaka kunisema vizuri, tafuta PA. Haleluya. Tafuta PA, yani takodi gari kichomi, alafu zungusha mjini. Hapo ndo utakuwa yani umesema walau kidogo nitaumia kidogo. Lakini mnanisema mko wawili watatu, my dear, hicho kikao mnajichosha. Yaani hapo mtakuwa mnatumia nguvu za bure. Ukitaka kuniumiza kidogo, kodi gari, pita helela bagege moja mbili tatu mtaa kwa mtaa. Lakini eti wawili tu hapo hamna hata muhtasari. Maana hamuandiki hata mnaozungumza. Hamna muhtasari, yaani mnazungumza tu, yani usione vile my dear. Watu watatu wanakusema ndio watu wanaofahamu wa maisha. Unahisi watu wanaokupenda wa maisha. Nikwambie, tumezingirwa na watu wema. Mwambie jirani, tumezingirwa na watu wema. Hao wabaya wanaokusema acha wazungumze. Mimi acha wazungumze. Mwambie jirani, acha wazungumze. Kama wanawake tunajua kununa, leo unampita mpangaji unamhurumia, amekusema jana. Kwani amekusema ukiamka ukimsalimia kwa fulani za asubuhi. Si aache kuitikia yeye. Kwani si aache yeye kuitikia, si ndio? Lakini sasa sisi wanawake yani tunajitahidi. Ndio maana tunazeeka haraka. Asifiwe sana. Mwambie jirani usitishwe na maneno. Zakayo anasemwa live kwa sauti, lakini anasema mimi ninaenda. Wakati Yesu amefika kwake akamwambia, wokovu haukuja kwa wenye watakatifu, ulikuja kwa wenye dhambi, na wewe ni mzao wa wale wenye dhambi, nimekuja kukubadilisha. Leo iko neema ya kukubadilisha. Acha kujihukumu. Inawezekana uko hapo unajihukumu kwa yale uliyoyafanya. Inawezekana kufanya dhambi, uliwahi kutoa mimba, uliwahi kuiba, uliwahi kuiba mume wa mtu, uliwahi kufanya hivi, ile dhambi bado inakuhukumu. Maisha leo neema ya msamaha iko hapa. Haleluya. Acha kujihukumu. Haleluya. Nyumbani mwake. Lakini akasema Yesu ni wa rehema. Mwambie jirani, Yesu ni wa rehema. Usiteswe na dhambi na historia. Unajua kuna mtu historia inakutesa. Maisha uliyopitia kile ukilala unayaona. Nikwambie, maandiko yanasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yale yalikuwa ni ya kale, nilikuwa ninaenda kipindi hicho kwa sababu sijamjua Yesu. Kwa sababu ninamjua Yesu, yamepita. Ukisikia tu wamesema walioenda kwa waganga, unaona kama vile wamekuona. Ukisikia tu mtumishi anasema kuna watu washakaenda kwa waganga, unaona kabisa mchungaji taarifa zangu anazo. Maili ya mchungaji hana taarifa zako. Haleluya. Haleluya, nipungie mkono hata kushangaa wageni. Haleluya. Unajua jamani, ningesema Wasukuma ila tu mngenielewa vibaya. Tusishangae sana. Niseme tu. Baba anasemaga jamani, tusishangae sana. Sema tu sijawataja Wasukuma, sijawataja. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa ajili Ya ukuu wake. Zakayo anasema acha watu wazungumze, acha watu watoe comments juu yangu, acha waseme mimi ni mdhulumaji, lakini leo naenda kutengeneza na Yesu. Zakayo anaingia. Yesu alipofika, Zakayo anaanza kujieleza mbele ya Yesu, anamwambia Yesu, usinione hivi, nimefanya moja mbili tatu. Anamwambia kama nimedhulumu narudisha, kama kuna mtu nimemtendea vibaya narudisha. Yesu anamwambia leo wokovu umeingia. Haleluya. Niko kukwambia leo wokovu unaingia nyumbani mwako. Ufungue tu moyo wako, weka shauku na Mungu, weka shauku ya kumjua zaidi, weka shauku ya kujua nini huyu Yesu anaweza kufanya kwako. Bwana asifiwe. Zakayo hakujua kama Yesu ataingia nyumbani mwake. Yeye tu maandiko yanasema alitaka kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Nikwambie kwa Yesu kuna bonus. Yamkini umekuja unataka tu mtoto, lakini nikwambie kwa Yesu kuna zaidi ya mtoto. Kwa Yesu kuna nyumba, kwa Yesu kuna mume mwema, kwa Yesu kuna mke mwema, kwa Yesu kuna baraka za kutosha. Yawezekana umekuja leo unawaza Mungu akutendee moja, lakini niko kukwambia hapa kwenye upako wa mahali hapa kuna double anointing, kuna upako mara mbili, utazidishiwa zaidi ya kile ulichokuwa unahitaji. Ukimuuliza mtu aliyekanyaga kwenye madhabahu hii alikuja akitaka mtoto, lakini anakuambia na biashara imefunguliwa. Uongo kweli? Mtu atakwambia nilikuja hapa biashara haiendi, lakini atakwambia na ndoa yangu imeanza kuwa njema. Atakwambia nilikuja hapa sina huduma, lakini leo nina huduma na nina biashara. Uongo kweli? Sikiliza nikwambie, aliyekanyaga madhabahu hii ni lazima nao ushuhuda, na mimi niko kukwambia leo kuna zaidi ya vile ulivyotarajia. Haleluya. Yesu angeingia kwa Zakayo. Zakayo ndani yake alikuwa na hamu moja tu, amuone Yesu ni mtu wa namna gani. Hilo tu, si ndio maandiko yanasema hivyo? Yaani anataka ajue Yesu ni mrefu, ni mfupi, ni mnene, ana pande sita. Yaani anataka tu ajue umbile la Yesu. Lakini nikwambie, alipokutana na Yesu kila kitu kilibadilika. Alipata mara mbili, alipata mara tatu, alipata hadi mara nne, na ni kwa sababu alijua niliyekutana naye anaweza kubadilisha. Kumbe ni tofauti ya vile nilivyomjua. Nikwambie, Yesu ni zaidi ya vile unavyo. Mmoja aliimba, wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa. Ni mwimbaji fulani wa Kiwa, nani wa Arusha, anasema wewe ni zaidi. Sauti yangu sio nzuri, siwezi kuimba. Anasema wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako. Bwana asifiwe. Yesu ni zaidi. Umefika leo unatarajia moja, ninakwambia leo kwenye madhabahu hii utaondoka na vitu mara tatu, utaondoka na vitu mara nne, vile ulivyokuwa unawaza. Yaani nikwambie, Zakayo alijua mimi tu nimuone Yesu afu nirudi zangu nyumbani. Kwani alirudi? Alishuka kwenye mti akaenda na Yesu nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili tumalizie, shauku inakupa kupendwa. Ngoja nikwambie kwa habari za Injili ya Yohana sura ya 13. Ninatamani tusipasome kwa sababu ya muda. Andika tu Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 21 mpaka 26, au nipasome kwa dakika moja kwa sababu bado ina dakika kama 15. Injili ya Yohana 13 21 mpaka 26. Maandiko yanasema, naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye. Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akamtolea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Haleluya. Unajua nampenda Yohana kwa sababu gani? Hakuna mahali Yesu alisimama akatangaza kuanzia leo nampenda Yohana. Wasomaji wa Biblia, kuna mahali Yesu alitangaza nampenda Yohana? Kuna mahali mchungaji Yesu alitangaza akasema nampenda Yohana? Ngoja nikwambie habari za shauku. Tunazungumza kuhusu shauku. Yohana ni wale wanafunzi waliokuwa wanataka kumjua Yesu zaidi, walikuwa wanataka kumtafuta Yesu, wakae naye karibu, wapate vilivyoko ndani ya moyo wa Yesu. Walikuwa wanataka kujua ukiwa na Yesu karibu unapata.
Unajua, usije ukakaa siku moja ukasema jamani mnipende, halafu ukategemea utapendwa. Inawezekana? Inawezekana. Usimame useme jamani, kuanzia leo hapa kanisani jamii tu mnipende. Hivi inawezekana? Nikwambie, unconditional love, upendo wa vile vigezo aliufanya Yesu Kristo alipotokea wapi? Msalabani. Sawa eh? Sifundishi kwamba upendo haupo, upendo upo kabisa. Lakini nikwambie, upendo nyuma yake huwa kuna vitu vinavyochochea upendo. Haleluya. Nyuma ya upendo kuna vitu vimesababisha mtu upendwe. Ni kama useme baba wa familia sana aseme kuanzia leo mtaniheshimu. My dear, heshima wa baba huwa inatengenezwa na wewe mwenyewe. Wamama, uongo kweli? Hivi kweli siku hizi wamama wanavyohangaika, unakuta mama yuko na nyanya na nini, akitoka pale ndiye ajue atakula. Halafu baba from nowhere anasema kuanzia leo ni heshimu. Is it possible kumheshimu? Atabaki kuwa baba wa familia, mtampa heshima kama baba, lakini ile heshima ya kumuinamia kama Sara alivyomwita mke wake mume wake baba itapungua, na mbinguni ataenda. Ni kwa sababu gani? Heshima umejiondolea mwenyewe. Haleluya. Hapa amina zimepunguza, baba amenichukia.
Amen. Amina.
Haleluya. Wamama basi si mnisapoti jamani. Au nimewasemea waume zenu jamani, mnisamehe. Huyo naye anatusemea wa kwetu. Bwana asifiwe. Hakuna anayeweza kusimama akasema kuanzia leo nipende, lakini the way unavyo act, matendo yatasababisha familia yako ikupende, yatasababisha kanisa likupende, yatasababisha mchungaji akupende, yatasababisha wazee wa kanisa wakupende. Na ndio maana kuna mtu akiingia kanisani mwezi mmoja, wazee wa kanisa wanamfahamu. Ni mtu wa Musoma, ni Mkuria. Yeye mpaka alikuja kwa muda mchache, lakini mpaka akapewa na nini wanaitaka nini huu nini utenda kazi, lakini ni namna alivyojiweka akajisogeza. Yohana alikuwa ni mwanafunzi alitaka kuwa karibu na Yesu. Nikwambie, yamkini Yesu alikuwa akienda mahali anasema mimi nitamtengea chakula, nyie subirini pale, mimi nitafanya. Wakisema jamani, leo nafua kanzu ya Yesu, nipeni mimi. Nani leo atafanya hivi? Nani atafanya chakula? Wewe Yuda una hela, nipe mimi nikimbilie. Nikileta na mnywesha na mlisha. Nikwambie, mwisho wa siku wakasema ni mwanafunzi aliyempenda Yesu. Wakikaa wakila hivi, unafikiri Yesu kila siku alikuwa anajipanga karibu na Yohana? Maana alikuwa anahakikisha wakiwa wamekaa wanakuwa anawaambia pisheni, ninaenda kukaa mahali pangu. Anawaruka anawaambia sogeeni, mimi nakaa pembeni ya Yesu. Nikwambie, nyumbani mwa Mungu ni lazima ulazimishe upendo mpaka Mungu akupende. Sijasikia, nyumbani mwa Mungu ni lazima ufanye kila namna Mungu akupende. Haleluya. Yohana anaitwa mwanafunzi aliyependwa, lakini Yesu hakutangaza. Lakini kuna watu tunakaa kanisani mwaka mitatu hakuna anayekufahamu. Alafu mwisho wa siku unasema wanawapendeleaga tu kina fulani, kila ibada wanasema Abisai. Unajua Abisai unajua kuna mtu anakuwa ndani ya moyo wa Mungu, na akishakuwa kwenye moyo wa Mungu utaanza kuwasema watumishi wanabagua. My dear, hakuna kubagua. Upendo hakuna unconditional love. Unconditional love ni ya Kristo. Wengine upendo wetu ni lazima tuuchochee. Upendo unachochewa. Haleluya. Kama ambavyo unachochea upendo kwa mpenzi wako, na huu nao unachochewa. Haleluya. Ukija baby umeamka, baby umekula, jamani, hey, mzee, kuna umri wao ukirudi unajiuliza hivi nilikuwa sina kazi. Basi hivi muda naukosa. Bwana siku sana. Yaani Bwana, haya maisha ya cheni ya raha sana. Baada ya dakika 5 ujambo. Hivi niambie baada ya dakika 5, unajua dakika 5 namtumia tena message mtu aliyemtumia message dakika 5 zilizopita. Unaendeleaje? Yaani mtu kama hiyo kama alikuwa na mpango wa kumwaza mtu mwingine hana muda, kwa sababu umebana mpaka kwenye nini? Kwenye penalty. Na ndivyo ilivyo hata leo kwenye ndoa zetu, lazima tukabe mpaka shetani ajue hao watu wamekaba. Hey, uko wapi? Umekula, umeenda, umelala, umeamka. Hey, unakwama wapi? Mwambie jirani unakwama wapi?
Ni kwa sababu ya yale mambo utakuwa unatamani kuyafanya, mambo mema ya kimungu. Haleluya. Utakuwa sababu unatamani kumjua Mungu, utasema leo wanatoa na mimi natoa, wanaenda kanisa na mimi ninaenda. Okay. Utabaki nina imani, nina imani itajenga, na imani itafanikiwa, na imani, lakini ile shauku ndio inayokupa msukumo wa ndani, inner motivation. Nikwambie, huwezi kufanya kitu bila motisha ya ndani. Watu hata wangekwambia jenga, kama ndani yako huna inner motivation, msukumo wa ndani, hakuna utakachojenga. Hata kama ikikupa mtaji, baba alisema alishagawa mitaji, sasa ituambiaga kwamba alishagawa mitaji, lakini watu walipewa na wakaufinya. Wakazuia wale. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Ndani yao wana imani, lakini hawakuwa na shauku. Mungu atupe roho ya shauku. Asubuhi ya leo mwambie Mungu, nina mambo mengi nimeyapanga, nina mikakati mingi, nina mipango mingi, lakini imebaki kuwa imani, lakini roho ya shauku ndio imeondoka. Mwambie Mungu, niumbie roho ya shauku, niweze kuzifikia ndoto zangu, nisijihurumie. Mwenye shauku hajihurumii. Ndio maana tumesoma habari za Zakayo. Zakayo hakujihurumia kwa cheo chake, akasema cheo naweka chini, ninapanda juu ya mkuyu. Haleluya. Mwenye shauku haangalii nini afanye, kikubwa atimize ndoto zake. Haleluya. Kikubwa afike mbinguni. Zakayo akasema watu watanizungumzaje? Acha wazungumze. Waseme nimepungukiwa na akili, acha waseme. Lakini mimi ninachokijua, nataka Yesu akipita kwenye msafara aondoke na mimi tuendelee nyumbani. Haleluya. Mwambie Mungu asubuhi ya leo akupe roho ya shauku. Mwambie Baba, umba ndani yangu roho mpya, roho ya shauku, roho uliyozungumza na mtumishi wako jana na leo umekuja kutufundisha. Mwambie Mungu aiumbe kwangu.